Nikiamka ni wewe nionayo, na tabasamu nikiwaza penzi lako. Nikiamka ni wewe nionayo, na tabasamu nikiwaza penzi lako. When I see your face, see love in your eyes. When I see your face, see love in your eyes. When I see your face, I see love in your eyes. When I see your face, I see love in your eyes.
Penzi letu halisi,
Kweli baby nakuhisi,
penzi letu halisi,
kweli baby nakuhisi. Nikiangalia nje mvua inanyesha, na tukirudi ndani twacheza muziki, iko sawa kama sura yako, kama sura yako. Nikiangalia nje mvua inanyesha, na tukirudi ndani twacheza muziki, iko sawa kama sura yako, kama sura yako.
Mchana you be my delight, for the night you are my moonlight. Mchana you be my delight, for the night you are my moonlight.
Penzi letu halisi, kweli baby nakuhisi. Penzi letu halisi, kweli baby nakuhisi. Nikiamka ni wewe nionayo, na tabasamu nikiwaza penzi lako. Nikiamka ni wewe nionayo, na tabasamu nikiwaza penzi lako.
Na mtazamaji, karibu kwenye Ana kwa Ana kwa siku ya leo. Leo tuko na bendi ya Halisi, wako hapa studio tayari, umeshasikia wao wanacheza mziki wa Afrofusion, na mziki wenyewe ni kama ulivyosikia, tumekuuliza unauelewa vipi mziki huo, na Peter Tiara anasema anauelewa kuwa na midundo ya kiasili ya Kiafrika na kuifanya kama kujumuisha, kuichanganya na midundo ya kisasa. Ndivyo anavyosema huyo bwana Peter ambaye ametuelezea kuhusu mziki wenu. Na Lucky, tukianza na wewe, tumewasiliana sana muda mrefu tangu jana. Je, kipi kiliwafanya mkaanzisha bendi hii Halisi na mziki huu wa Afrofusion?
Muziki, sisi wote tulikutana katika chuo kikuu cha Nairobi. Muziki tulianza, we were not that serious. We started it as a hobby. We used to meet at the swimming pool, University of Nairobi, there, and we used to jam. We used to just play music and kucheza tu muziki. Fwa. Sasa, so everybody, like those who were around us, so that we had some chemistry and so that we could do something good with our our voices and perhaps make it a career.
Mhm.
And they really encouraged us. Our first performance, we did it in an open mic, and people really enjoyed our performance. We were overwhelmed at the reception, and that really encouraged us to do more, to write more songs, and to do more music, and a lot of tizi.
Mhm. Mhm. Mhm.
Yeah.
Naam, Austin.
Yeah.
Sasa nyote naona mnapenda kucheza mpira wa vikapu. Ni kwa sababu nyinyi ni warefu ama ni mnapenda tu?
Naweza sema it's by default, eh?
Ehe.
Yeah, and that's what we do aside. Tulikuwa tunacheza mpira wa kikapu kuanzia high school, yeah?
Mhm. Mhm.
Yeah.
Mmesoma pamoja nyote?
Hapana.
Eh.
Tumesoma high school's different.
Mhm.
Yeah. So we used to be in school teams, so yeah.
Mmesomea Nairobi ama nje ya Nairobi?
Tumesoma Kisumu.
Aha.
Mashinani.
Ah, vijijini?
Yeah, nani?
Ah.
Yeah.
Aha. Mm.
Yeah.
Mhm.
So tumeweza ku categorize music kama the main thing.
Mhm. Mhm.
Basketball is just a hobby for us.
Mhm.
Yeah.
Mhm.
Pia urefu unachangia.
Urefu.
Yeah.
Kwa hivyo walio wafupi wasijaribu kuingia kwenye.
Ah, bana.
Ah, hiyo ndio ilikuwa qualification kwanza, 6 feet kwanza.
6 feet, eh?
Ndio kwenye bench.
Kabla kujua mziki kwanza uwe mrefu.
Lazima kuwe 6 feet kwanza.
Lazima 6 feet.
Kwa halisi kwetu.
Aha.
Kwa halisi.
Mhm. Haya.
Mimi ndio mbiliki
Wewe
Ah, hapana.
Miliki mtoto.
Hapo sawa tu.
wewe una futi ngapi?
Sawa.
Niko chini ya futi 6 kidogo.
Eh.
5.99.
Ki round off.
Si mbaya.
Sawa sawa. Sasa kama alivyosema mtazamaji mmoja kwamba yeye anaelewa Afrofusion ni mziki wa Kiafrika ukiletwa midundo ya kisasa. Tungeomba kusikia kibao kimoja ambacho ni nyimbo ya Kiafrika na mkaibadili sasa ina midundo ya kisasa, ili na yeye apate kusikia kwamba alichokielezea ni cha kweli na sio kwamba anafikiria tu.
Okay.
Mhm.
Oh, muziki wetu haswa ama muziki cover?
Aha, haijalishi, bora mnaicheza.
Sawa.
Sasa.
Okay, sawa.
Eh.
Kwa mfano.
Ehe.
Sa muziki ni ya Papa Wemba, inajulikana kama Raylon.
Mhm. Mhm.
Machozi yangu yanamalizika, mie nitalala na nani? We unaenda, unaenda. Machozi yangu yanamalizika, mie nitalala na nani? We unaenda, unaenda, we unaenda. Rail on, rail on, rail on, rail on, seems that's the way. Ooh.
Rail on,
Rail on, rail on, rail on, seems that's the way.
rail on.
Rail on, rail on, rail on, seems that's the way.
Malaika, nakupenda malaika.
Malaika, nakupenda malaika.
Malaika, nakupenda malaika. Oh, oh.
Malaika, nakupenda malaika. Nami nifanyeje kijana mwenzio?
Shindwa na mali,
Sina we malaika,
nashindwa na mali,
sina we malaika.
Kidege kukuwaza kidege,
Oh, That's the way.
My sweet Elizabeth.
Kidege,
My sweet Elizabeth.
kidege. Ever since you went, my whole life has changed. My sweet Elizabeth, rain on seems that's the way.
Naam, nimefurahia sana.
Kwa mfano.
Na mfano mzuri, nimependa sana.
Kwa mfano.
Leting, wewe ndo mpigaji gita mwenyewe, ndo mwenye vyuma vyote.
Yeah.
Aha. Unasoma hesabu, unapiga mziki, unapiga gita, vinakutania wapi?
Hesabu ni nasema ni kama ni jambo ambalo lazima nifanye, lakini kupiga gitaa ni jambo ambalo napenda. Tukiangalia hizi strings, hizi nyaya ziko 6, hizo ni hesabu tu. Ukiangalia hizi zote ziko 24, hizo ni hesabu. Kwa hivyo kuna uhusiano wa kikaribu kati ya hesabu na kucheza gitaa.
Hali kadhalika.
Watu hawaamini kwamba mziki na hesabu vinaoana mahali, kwamba ukipiga mziki lazima uhesabu ndio muweze kuandamana vizuri nyote, hata mnapoimba lazima uhesabu.
Ni kweli kuna vitu mingi, kuna mdundo ambayo kwa muziki tunaita tempo ama metronome, hizo zote ni hesabu.
Aha.
Kama huko hauna makini wa kihesabu basi unaweza kosa beat na unachapa off beat hapo.
Kuna keys. Keys kwa mfano.
Aha.
Yeah.
Naam. Ijumaa ijayo Ijumaa mna show maalum.
Yeah.
Oh yeah.
Ungependa kutuelezea?
Okay.
Ah, sure.
Aha.
Akitueleze.
Itakuwa siku ya tarehe 5 mwezi wa Februari. Kutakuwa na show pale Alliance Francaise. It's called An Evening of Afro Jazz. It's a very popular show. And it's a show that nobody would like to miss. It's a good way to start a Lovers Month, a Lovers Edition.
Oh.
It's called the Lovers Edition. Actually, that's the Lovers Edition.
Lovers Edition.
And those who are going to play there are very awesome and designated acts. We will have Le Band. They are very awesome kids.
A good friend, eh?
They have this hit song, Sweet Paradise and Heartbeat to My Soul. There's two beautiful ladies, Priska Ojwang, Kalahi is a hit maker of Kitungu, produced by Fancy Fingers, the guitarist for Sauti Sol.
Kala.
And also, of course, us, we will be there. And our fans, we promise you will cry on that day, because the music we have for you is just electric.
In the launch.
And of course, the main act for the Evening of Afro Jazz, we have Ricky na Marafiki Band.
Ricky.
Ricky na Marafiki Band, Ricky Maeno. And those guys are awesome. The fee, there's advanced tickets. We have 800 advanced tickets on Rupu.
Rupu.
It's a very little amount to pay for a good gig in Nairobi.
Website.
Live music is very expensive.
Web.
So it's 800 on Rupu, www.rupu.com. And there's ice cream, Cold Stone Ice Cream Creameries. It's 950, you get free ice cream. And if you're not able to pay right now, you can save up to that fifth, because it's a week remaining. Save at least 200 kidogo every day.
Mtu atakuwa ameweza kuweka hela.
It's 1,000 at the gate.
Aha.
And it's a show nobody would like to miss.
Naam.
Then to add to that,
Aha, Frank. Naam. Sasa itakubidi uongee Kiswahili. Mshaongea Kiingereza kingi.
Tunakuwa
Yeah.
kuongezea,
Jaribu Frank, jaribu.
siku hiyo tutakuwa tuna launch our first single, Tomorrow.
Aha.
Najua kuna watu hapo wamejua hiyo song.
Tomorrow.
It's French.
Maana yake nini? Tomorrow.
Tomorrow inamaanisha muziki inanifurahisha sana. Yeah.
Tomorrow.
Ni lugha gani hiyo?
Ni lugha ya French.
Ni French.
Kifaransa.
Kifaransa ya huku.
Okay, ni Kijaluo, eh? Thum kumaanisha music, eh?
Kifaransa ya huku.
Aha.
Thum, thum, yeah, music.
Kutoka mdundo wa ngoma dum.
Mora, you're from the word amor.
Amora amora inanifurahisha.
Yeah. Amor, I'm happy kwa Kijaluo, eh? So thumora, music makes me happy.
Aha. Aha.
Yeah.
Music inanifurahisha.
Kwa hivyo nani anatunga muziki wenu mpaka mnatukua na majina kama haya?
Naweza sema sisi wote tunatunga muziki.
Yeah.
Okay, kuanzia tunatoka eneo mbalimbali,
Ehe.
Different, eh?
Luoland, Kalenjin, Kikuyu.
Kalenjin, Kikuyu
So Afrofusion basically tunachukua culture zetu, tunaziweka, tuna create now music from the languages and activities tunafanya.
pamoja. Yeah.
So out of that ndo tunakuja na songs kama hizo.
Sawa sawa. Haya basi, muda wetu kidogo umetupa kisogo, lakini upo muda wa kupiga nyimbo moja kabla ya sisi kufikia mwisho na kulifunga jukwaa hili la ana kwa ana. Shukrani sana umeweza kujiunga nasi. Mimi ni Thelma Mwadzaya, unatazama bendi ya Halisi na ninaacha wakikuchezea kibao kimoja cha Tumora.
Tumora.
Aha, sawa, ndio hicho basi kinakuja. Kwa heri.
Halisi the band, Thumora.
Oh, Nyatiti Orutu, my African guitar. Nyatiti Orutu, my African guitar. Muziki tam tam tam
Tam tam.
yanijaza ham. Muziki tam tam yanijaza ham.
Yeah.
Hey, chini kwa chini, juu kwa juu, mdundo ni Kiafrika. Chini kwa chini, juu kwa juu, mdundo ni Kiafrika.
Kanijaza mimi, yanitanza mimi, kanifanya mimi kuimba.
Kanijaza mimi, kanitanza mimi, kanifanya mimi kuimba. Thumora, thumni mitaina. Thumora, wamiela miela. Thumora, thumni mitaina. Thumora, wamiela miela. Nyatiti Orutu, my African guitar. Nyatiti Orutu, my African guitar.
Kama utamu mziki ni halua, kama urembo mziki ni maua, kama utamu mziki ni halua, kama urembo mziki ni halua.
Kanijaza mimi, kanitaza mimi, kanifanya mimi kuimba. Kanijaza mimi, kanitaza mimi, kanifanya mimi kuimba. Thumora, thumni mitaina. Thumora, wamiela miela. Thumora, thumni mitaina. Thumora, wamiela miela.
Nyatiti Orutu, my African guitar.